Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rutuba ya Kenya.
Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo.
Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo.
Kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Tumesafiri kwa barabara hii mpya Thika Super Highway tukielekea shamba la Juja.
Shamba hili la Juja ni kavu, na hapa ndipo tunakutana naye Steven, jamaa mwenye hadithi ya kutusimulia.
Steven anaishi hapa na mkewe, wanawe watano, nyanyake pia anaishi hapa karibu. Steven anang'ang'ana na udongo mweusi makavu maarufu kwa ukuzaji wa pamba. Japo mahali hapa sio alipozaliwa, Steven anavumilia hali ngumu ya mazingira.
Chenye kilinifanya nitoke huku, unakuta wakati kunafika wakati maisha yako unakaa kama ni kama iko hatarini. Nikakaa nikafikiria, niko na watoto pandio, nikaonelea kwamba niondoke pandio niende nikaangalie maisha pande ingine, ambapo watoto wangu na mimi pia maisha yangu itakuwa mazuri. Ukulima huko ulikuwa mzuri, mazao ilikuwa mazao mazuri sana. Nikicompare na pandi hewa ya hapa iko, yani tukiangalia climate, yani tukiangalia sana jua hapa ni kali sana. Tena mchanga wa hapa inakuwa ngumu sana kulima.
Steven na Rachel, tusahau yaliyopita, tuangalie ya mbele kabisa. Sasa wewe ni mkulima hapa, hebu nielezee unafanya kilimo cha nini hapa?
Ndio. Sasa hapa mimi nakuwa nakuza mchicha
Ile mnaitaga wakati mwingine terere.
terere.
Ehe.
Sasa nakuza mchicha tena nachanganya na mahindi, nachanganya na maharagwe na nalima tusukuma sukuma hivyo kidogo kidogo. Sasa angalau cha kukalimia tu maisha.
Sasa hali ya anga hapa si mzuri sana, maana kuna ukame wakati mwingine. Sasa unawezaje kuuza kama viazi hapa ama mahindi kama ulivyotueleza?
Kwa kuwa hali kuwa kavu sana, mahali hapa kuwa kavu sana, nilionelea niende nikapate kashamba kidogo huku karibu na mto.
Una mto hapa?
Kuna mto hapa.
Sawa sawa.
Sasa ndiposa nilienda huku nikakomboa kashamba kidogo. Hapo hiyo kashamba nikaanza kulima. Hapo ndipo nikapata mahali ya kupatia watoto wangu chakula.
Pata kitoweo chako pale.
Kitoweo changu hapo.
Na sasa Steven, hapa unatumia nini kwa kunyunyiza maji?
Huku kwa kunyunyizia maji mimi natumiaga pump, lakini hiyo pump ni ya kukomboa. Natumia pipes zenyewe ni za kukomboa. Hivyo nanyunyizia maji, narudishia mwenyewe.
Haya basi, Steven na Rachel, msitie shaka, Shamba Shape Up iko hapa. Na tumekuja kuwasaidia tuone vile tunaweza tatua shida ambazo mko nazo kwa ukulima, alafu tunaweza angalia pale jikoni, alafu baadaye tuone kama tunaweza wapatia zawadi kidogo hapa na pale. Hatutawaambia kwa sasa, lakini baadaye sasa. Kwa hivyo sasa tuende tutembee tuone hiyo shamba lako. Huku tunapojiandaa kuboresha shamba hili, mwendeshaji pikipiki mwenye lengo fulani anafika kwa madaha. Niwe Karis.
Yes, Tony.
Nimekungojea sana. Sasa kazi ni mingi ya kufanya, kwa hivyo tuendelee, twende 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 twende. Sisi nasi tunajiandaa kuanza kazi.
Unauza nini?
Hapa biashara mbaya. Niko na kuna kitu ya kuuza hapa. Hata sijui kwa nini nimefungua.
Na sasa tutakusaidia na nini? Tutafanya nini?
Waonelea tufanye nini sasa?
Tunifikirie. Kuku.
Nataka niuze kuku hapa alafu niko nikiwapitishia wapi hapa katikati ya hizi waya.
Tufuge kuku.
Kuku. Nyumba ya kuku.
Tunaanza na ukarabati wa duka hili wazi na kuigeuza kuwa banda la kuku.
Rachel, unafanya nini?
Eh, napika chai.
Unapika chai?
Eh,
Na jiko yako iko na moshi mwingi.
iko na moshi mingi juu ya mashida. Sasa hii nini upepo ikikuja inaniharibia nini nipike.
Na unapata shida kutafuta kuni?
Kuna shida juu hapa kuna kiangazi.
Aha, na hakuna miti.
Eh,
Ah, okay. Haya, wacha nione vile nitafanya eh.
sawa.
Haya.
Eh.
Tunaenda moja kwa moja kumtafuta mtaalamu wa amaranth.
Kwa ufadhili kutoka kwa serikali ya Australia kupitia kwa shirika la maendeleo ya kimataifa ya AusAID, mchicha umepata kuangaziwa upya kwa utafiti kupitia ushirikiano wa pamoja na taasisi ya sayansi ya kitaifa Australia CSIRO na kitengo cha ILRI cha Biosciences Eastern and Central African Hub. Utafiti kuhusu uzalishaji na uimarishaji wa dhamani ya amaranth inafanyika Kenya na Tanzania chini ya uongozi wa Daktari Daniel Sila kutoka JKUAT hapa Kenya. Bwana daktari, hili ndio shamba la mchicha la Steven na umekagua. Sasa wewe unaonaje mambo haya?
Kwanza shida ya kwanza ni mmea. Kuna variety ile tunayo hapa ni lisho ile haina mafuno mengi. Pili, mnavyoona hapa kuna magugu mengi. Tatu, kuna mimea ingine kama sukuma na spinach yenye bado ina changia kwa mafuno mabaya. Na nne, nafasi kutoka mmea mmoja mpaka yule mwingine ni mbaya. Kwa hivyo utaendelea kupata mafuno mabaya kabisa ukiendelea na kukuza kama hivi.
Na sasa anaweza fanya nini?
Ningeomba tumualike kule chuo kikuu cha Jomo Kenyatta University kule atakapoboresha ukulima wake wa mchicha.
Aha, na Steven akija kule alafu asome mambo haya alafu pia afuate maagizo yako, mambo yake itakuwa namna gani?
Mafuno yake yataongezea, kwa hivyo atapata mapato zaidi yenye anaweza kutumia kulipia vitu vyake vya nyumbani na pia atapata chakula kingi.
Haya ni maji mengi sana. Najua kile Steven anahitaji.
Naomi akiwa na njama zake hapa shambani, Steven na majirani zake wanaelekea kupata elimu sahihi kuhusu ukuzaji wa mchicha katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta kutoka kwa rafiki yetu Daktari Sila.
Karibuni wakulima hapa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Hapa ndio tunafanya utafiti wa mchicha. Sasa ni wakati wa kupanda na nitawaelezea na kuwaelimisha vile unapanda mchicha. Kwanza kabisa unalima shamba na unaliweka liwe safi kama hapa. Alafu kitu cha kwanza kufanya ni unakata mitaro. Mikato kwa mitaro kwa laini kwa half a foot kwenda chini. Baada ya kukata mtaro mmoja mpaka yule mwingine, nafasi inafaa kuwa fiti 2. Then unanyunyuzia manure ama mbolea kwa mstari mpaka mwisho. Alafu baadaye unaongezea fertilizer. Tunaelimisha sana utumie fertilizer ya either DAP ama phosphate fertilizer. Baada ya hapo unachanganya mbolea na mchanga kidogo, alafu unanyunyuzia kidogo kidogo tu mbegu pahali umeweka mbolea. Baada ya hivyo una mix kidogo mchanga na mbolea na seeds kidogo kidogo bila kuweka mchanga mwingi. Alafu baadaye ndio unanyunyizia maji na unangojea mmea wote. So baada ya wiki 2 mmea umefika kiasi hiki. Kwa hivyo ni lazima ufanye thinning ya kwanza, na hiyo inahitaji kupunguza mimea yenye iko crowded ili mmea umee upate nafasi ya kumea ikiwa na nafasi. Na hivyo unafanya kwa kuangalia mahali ziko nyingi, unang'oa tu ile iko dogo dogo kama vile naonyesha hapa. Zing'oa hivi, hizi unaweza kutumia kama mboga nyumbani mwako, ama unaweza pia peleka sokoni ukauza upate pesa.
Baada ya majuma 4, rudia upunguzaji wa mimea. Kwa kupunguza, hakikisha unabakisha nafasi ya futi 1 kutoka mmea moja hadi mwingine.
So ifikavyo miezi 3, mbegu huwa iko tayari kuvuna. Unafinya finya hivi, ukiona mbegu ikitoka hiyo iko tayari. Mbegu kama hii inaweza kuwa tayari, lakini ukifinya finya uone mbegu hazitoki, Unaipatia nafasi ikue mpaka ifike.
Utavuna mapato kama gani kwa ekari moja?
Shamba likiwa limetunzwa mzuri, unaweza pata kilo 1400 kwa eka mpaka 2000, na shamba ikiwa imetunzwa mbaya kama hii, utapata mafuno ya kilo 500 mpaka 900 hivi. Sasa tumefika wakati wa kuvuna, na mbegu ikiwa tayari, unakata mfunga kama vile nawaonyesha hapa, pole pole bila kutikisa sana. Alafu ukilipata hivi unaweka kwa gunia. Hii ndio unaenda unapiga piga, unatoa mbegu, alafu una wino ndio unapata ile mbegu, na mbegu yenyewe inakuwa kama hii.
Mchicha ama amaranth ni mmea wa kustahimili ukame na ni nafuu. Ni chakula chenye virutubishi bora na ni tosha kabisa ukila kama mboga ya matawi au nafaka. Ina virutubishi kama madini ya iron, calcium na zinc, na pia ina proteni na mafuta ya ubora wa juu kwa lishe na manufaa ya afya zaidi. Matawi yake ni chanzo muhimu ya vitamini na chembe-chembe muhimu ya lishe. Kumbuka, unapopanda mchicha, kwanza tandaza udongo, fanya matuta, urefu usio zaidi ya sentimita 15 kwenda chini. Kutoka tuta moja hadi nyingine ni futi 2. Ongeza mbolea asili au Manure na fertilizer ya DAP na uchanganye na udongo ndani ya mitaro. Taratibu weka mbegu zako. Funika kwa mchanga kidogo tu. Usifunike mbegu kwa mchanga mwingi, kwani mbegu hizi ni ndogo sana na atatatizika kuchipuza.
Tumesafiri tukitumia barabara kuu ya Thika hadi hapa Juja Farm.
Juja Farm ni sehemu kavu na hapa ndipo tunakutana na mkulima Steven ambaye kuna mengi ya kutuelezea.
Tulipoachana, Steven alikuwa chuoni JKUAT akiendelea na mafunzo kuhusu mchicha. Basi tulipata nafasi ya kumwandalia kifurahisho maalum, suluhisho kwa shida zake za unyunyizaji maji shambani.
Naona una vifaa vingi hapa. Hebu nieleze hatua kwa hatua suluhisho hili.
Sasa hili suluhisho ni suluhisho rahisi sana kwa mkulima. Hii ni pump, inakuja hivi. Mkulima anaweza ibeba kutoka kwa shamba apeleke mahali popote. Inaitwa Moneymaker Max. Na hii hapa ni pipes za maji. Hizi ni za kupeleka maji shambani, na hii nyeusi ni ya kutoa maji pale kwa shamba. Na vile huyu mkulima atatumia hii pump, atakuwa anatoa maji hapa, anapeleka kwa shamba.
Mtambo wa Moneymaker Max ni mtambo nafuu kumudu, kununua, kurekebisha na haitumii mafuta na ni rahisi kuegeza. Kufunga mtambo wa Moneymaker Max ni rahisi. Kwenye ncha ya mtambo palipo nguvu ya msukumo, funga bomba nyepesi na uweke kichungi. Hii ni kuzuia takataka kutoka mtoni kuvutwa ndani ya pampu. Unganisha bomba wa mpira kwenye Moneymaker Max. Unganisha bomba ya kufikisha maji ambayo huja aina mbili, inchi 1 au 2 kwa ncha ya upande wa pili wa mtambo. Bomba hili linaunganishwa na kinyunyizi kuambatana na matakwa yako. Ongeza maji kwenye makopo ya maji yaliyoko kwenye pampu. Hii hatua huitwa priming na hutoa maji yaliyoko kwenye kipokezi cha maji. Pindi makopo yakishajaa, maji yatatulia. Haya yakimalizika, utaanza kufurahia manufaa ya njia rahisi ya kunyunyizia maji shambani. Kumbuka, mtambo hauhitaji mafuta wala grisi ya aina yoyote, maji tu. Ili Steven asibebane na mabomba mengi kutoka nyumbani, tumechimba kidimbwi cha maji shambani ambako atahifadhi maji na baadaye kuitumia kunyunyizia sehemu ya juu ya shamba.
Niko na zawadi. Patrick, pump.
Oh, mzuri sana, nimeona hiyo kwa mzuri sana hiyo. Nimefurahi kwake. Hiyo mambo ni mazuri sana.
Hii ni zawadi nzuri yako kama mkulima.
Asante sana.
Juu nimesikia umesema umejifunza kulima mchicha na ninajua mchicha inahitaji maji ndio uweze kupata mboga na mbegu pia ya mchicha.
Ndio. Okay.
Steven, uliambia kuwa unakomboa pump.
Ndio.
Unakuwa unakomboa kwa pesa ngapi?
Nakomboa kwa shilingi 300.
300 kila siku, siku moja 300.
300. Kila siku moja 300.
Na unakomboa kwa wiki moja, unakomboa mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili.
Ndio.
Na petroli?
Petroli ninatumiaga 600 kwa kila.
600 kwa kila siku.
Hauhitaji mafuta, hauhitaji grease na ni rahisi kutumia kwako mkulima kwa sababu pampu yenyewe unaweka kando ya mto, unapiga maji na unanyunyiza shamba lako.
Ndio.
Na unaona pampu yenyewe kwa hili shamba lako ukifungia sprinklers 5 unapiga maji na shamba inakunywa vizuri.
Pampu mpya ya maji ikishawekwa na chemichemi mpya ya uhai kutiririka shambani, bado kuna mengi ya kufanya kuboresha shamba hili. Tony, unafanya?
Nafikiria vile naweza panda pale juu niunganishe hizi nyaya za stima zipeleke moto hadi kwenye nyumba.
Tony, ile jua inaonekana imekuwasha kweli.
Ah, jua. Nikiwa na mawazo kuhusu hali ya mwangaza humu shambani, kwanza nimletea Steven mtaalam ambaye atampatia mawaidha ya mchicha wake. Naona tayarisha mchicha wako kama ulivyoelezewa na Daktari Sila.
Ndio.
Sawa sawa. Lakini sasa Steven, hata ukipanda mchicha wako na upate mbegu zake, baadaye lazima utafute soko. Kwa hivyo sasa nimekuletea mtaalam wa soko hapa, Ann. Sijui kama una swali lolote kwake.
Swali niko nalo. Kwa soko inaweza pata mchicha, yani mahali ya kuuza huo mchicha wangu.
Na nakwambia kwa hakika kampuni kama Niko saa hii tunahitaji mchicha mingi kwa sababu kama miezi miwili tatu iliyopita tunaanza kutumia kama tani 2 tani 3 kwa mwezi. Sasa nakuhakikishia ukiwa na mchicha saa hii unaweza uza, kwa sababu hata kuna kampuni wengine wameanza kutumia, wanatumia mchicha na kwa market hakuna. Sasa ilibidi hata miezi miwili iliyopita tutumane Uganda tukachukulia mchicha huko.
Kuna bidhaa gani zingine ambazo tunaweza pata kutoka kwa michicha?
Mchicha unaweza tengeneza bidhaa kadhaa, kwa sababu kama kuna ingine tunachanganya unga ya mahindi na unga ya mchicha kutengeneza ya ugali, ingine unachanganya na unga ya mchele na mchicha tunatengeneza unga ya watoto ya uji, ingine tuna pop kama ile za popcorn inatoka breakfast cereal, na ingine naye utashoma, tuna toast na mashini ya kutoast, alafu tunasiaga ikiwa mchicha peke yake. Na hiyo mchicha peke yake unaweza changanya wewe mwenyewe na chochote unataka kutumia kwa nyumba, kwa uji, kwa ugali, kwa chapati, chochote unapika unaweza incorporate hiyo mchicha kwa ile kitu unapika.
Imebainika kuwa mchicha kama nafaka au mboga ya majani ina wingi wa virutubishi. Si hayo tu, ni njia moja ya kuimarisha kipato, afya na hela mfukoni. Matumizi au kuhitajika kwa amaranth kunakuwa kwa kasi kwa sababu ya ubora wake mkuu kama lishe ukilinganisha na mahindi, mhogo au mchele.
Sasa Rachel, umeonaje jiko yako mpya?
Jiko yangu ni mzuri, iko na pahali pa kuweka kuni na shelf ya kuwekea vitu na nyumba ni ya mabati na ni sawa.
Na huku chini unaona namnage?
Na floor ni kuzuri, ni kuzuri sana.
Ehe. Na sasa vile kunanyesha, hivi sasa hakuna mvua, uogopi tena. Ehe. Hiyo imefurahi kabisa.
Nimefurahi kabisa.
Na nini ingine hakuna kwa hii nyumba?
Hakuna mawe yangu ya kupikia.
Oh, mawe yako matatu. Aha, sasa kuna kitu ningependa kubadilisha na hayo mawe. Okay? Alpha, hebu njoo.
Yes, Naomi.
Sasa kuna mgeni hapa anaitwa Alpha, ametoka Easy Life. Na ana kitu anataka kutuonyesha.
Hili jiko natumia kuni kidogo, kuni chache kushinda ile umekuwa ukitumia hapo awali. Itakusaidia wakati watoto wako wanataka kwenda shuleni, haitoi moshi nyingi sana kama yale mawe yako matatu. Wakati unapika hawatakuwa wanasema ya kwamba macho inawaumiza, hautakuwa unakohoa ama kutoa zile kamasi, itakuwa rahisi sana. Sawa sawa. Pia hili jiko Unaweza pika chakula ya watu wengi. Ni rahisi kutumia na pia inapendeza. Sawa sawa.
Kwa hivyo sasa hata kuwa natumia kuni mingi.
Okay. Hatakuwa anatumia kuni mingi na wakati wake wa kupika utakuwa mwepesi, na hatakuwa na ile soot nyeusi ambayo inashika
Kwa paa.
kwa paa wakati anapika. Sasa jikoni yake itakuwa safi na itapendeza zaidi.
Easy Life kwa sasa inatoa miundo tatu ya jiko ya kuni za kisasa. Majiko haya yana chumba maalum ya moto ya kauri ama chuma bora. Jiko za Easy Life hudumu hadi miaka 5 pamoja na udhamini wa mwaka moja.
Akiwa na ufahamu kuhusu mchicha au amaranth, pampu mpya ya maji na hamasa ya kuboresha shamba, Steven bado na mengi mazuri. Duka mzee ya awali sasa iko tayari kumilikiwa na kuku, na marafiki wetu kutoka Kenchic wako hapa hapa na kuku 100 aina ya Kenbro.
Ningetaka kujua venye nastahili kutunza hizi vifaranga.
Kabla ulete hawa vifaranga, lazima nyumba ikuwe tayari. So, lazima uwe umeosha vyombo na umetayarisha mahali vifaranga utawaweka na umepaweka joto. Saa hiyo lazima ukuwe umeweka jiko lako ndio liweze kuwa hapa hata kabla vifaranga zije. Na pia lazima uwe umetayarisha chakula, umeipanga vizuri pale kwa mahali utawazieka, na pia maji ikuwe pale.
Hizi vifaranga nastahili kuzipatia chakula aina gani?
Kwa miezi 2 ya kwanza unawapatia chakula inaitwa chick mash. Halafu kutoka hapo unawapatia growers mash. Halafu kutoka hapo lazima ukipatia layers mash uwe umeona wameanza kutaga, ndio uanze kuwapatia chakula inaitwa layers mash.
Na hizi vifaranga nastahili kuzipatia dawa?
Wakati wanaingia kwa shamba, lazima wakati tunakupatia vifaranga utapata pako na dawa ya vitamini ambao tumefungia pale kwa carton. Unafaa kuipatia kwa siku 5 ya kwanza ndio ipungue ile stress ambao wamekuwa naye kutoka mahali uliwachukua mpaka mahali umewaleta kwa shamba. Vile ningependa kukushauri usitumie madawa ya antibiotic bila ushauri wa daktari, sababu wakati unayatumia yanaleta ile tunaita resistance. Ukizitumia sana hizi dawa zinaenda kwa nyama na zinaenda kwa mayai, na hizi nyama na mayai kumbuka ndio unapeleka kwa market na sisi binadamu ndio tunakula, na hiyo inaweza tudhuru sisi binadamu, sababu hiyo resistance itaingia kwetu.
Kumbuka, utumiaji wa kupindukia wa madawa haya antibiotics katika uzalishaji wa kuku ni hatari sana, kwani yanaleta ukingamano ambayo hupitishwa kwa mayai na nyama ya kuku tunayokula. Shamba sasa limeboreshwa. La, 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 la. Ngoja kidogo tu, kitu kimoja karibu nisahau. Mwangaza kwa watoto. Wanafurahi sana kuweza kuona hata kukiwa na giza. Chakula kitamu sana. Onaje Naomi?
Mzuri sana kwanza, mchicha mzuri kabisa.
Bwana Steven, umefurahia safari yetu hapa?
Ndio. Nimefurahia sana kwa kuwa nimesoma mengi, nimenisomesha kuhusu ukulima, nimesoma mengi ukulima wa shamba, ukulima mchicha, tena mambo mengi kunifunza. Tena nimesema nimeshukuru sana. Tena kwa tabu kunaonekana kunayo mvua sana. Mungu ametubariki sana kuja kwenu.
Naomi, bila shaka tumekuja na mvua hapa.
Kweli ni baraka. Sasa niambie Jerry, umefurahia jikoni?
Nimefurahia sana kwa sababu hatutakuwa tukipika na moshi.
Aha, hakuna moshi, sio?
Hakuna.
Unasikia Rachel? Umefurahi hakuna moshi?
Hakuna moshi.
Eunice, uonaje taa hili?
Nimefurahi kwa sababu ya kuona mwangaza.
Unaona mwangaza sasa. Sisi tunashukuru sana, tumefurahi sana. Na ukienda shuleni utaambiwa umetoka kwa
Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up. Good, good. Tule githeri. Shamba lingine limefanyiwa shape up ya kufana sana.
Na maisha ya familia hii ikabadilika.
Sasa wewe hapo nyumbani na sisi hapa tunajua mengi kuhusu mchicha.
Na haya yote ni kwa sababu ya Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp.